Iandike Tanzania yenye kuheshimu haki na demokrasia ya kweli kwenye taifa letu la Tanzania. Historia ikiandikwa ya kuikumbuka Tanzania, na sisi miongoni mwetu tutakumbukwa kwa kazi njema ambayo tutaifanya. Usiogope, usiogope. Ninaweza nikapigwa risasi kesho Mwaipaya, songa mbele. Usipomuona Sama, songa mbele. Usipomuona Abili, songa mbele. Haupigani kwa sababu ya Sama, haupambanii taifa lako kwa sababu ya Mwaipaya, haupambani kwa sababu ya chama cha siasa, unapambana kwa sababu ya kesho ya familia yako. Pambana wewe kama wewe, itetee nchi yako ya Tanzania. Mtu yoyote akiishia njiani, mshukuru Mungu, songa mbele, kwa sababu historia ya nchi hii ikiandikwa, kila mmoja atakumbukwa kwa kazi nzuri ambayo ameifanya. Niwapongeze wote, mabinti, vijana, wakina mama, wakina baba, watu wote ambao mnafanya kazi hii. Hii ni kazi njema, hii ni sehemu ya ibada. Unaweza usiende kanisani ukafungua live, Mwenyezi Mungu akupatia thawabu kwa sababu unafanya kazi njema sana. Kuna watu hawana sauti za kuzungumza, wamepitia mateso mengi sana katika nchi ya Tanzania. Tuendelee kufanya kazi hii njema, tunawafariji wengi, kwani sisi ni sauti ya wasiokuwa na sauti. Asante sana na Mwenyezi Mungu awabariki sana. Tunaweza tukaanza sasa kipindi chetu, tusonge mbele, kila mmoja akatoa maoni yake. Asante sana Sama.
Osti,
Naam, naam, naam.
Samahani ndugu yangu, niko na watu Instagram na wanazidi kuongezeka, lakini niko na wachangiaji hapa kwenye nani, kwenye akaunti yangu ya TikTok tuko karibia watu 700 tunaelekea 800 inshallah. Kama utaniruhusu nianze na TikTok na amini na Instagram, maana wako wachache, utakuwa umetisha sana.
Nafikiri hakuna shida, si ndio Sama? Hakuna shida, hakuna hakuna tatizo.
Haina tatizo.
Okay, nani Masela, tuna dakika tatu tatu tu za kuchangia.
Labda
Umenisikia?
uwape huko baadaye huku watakaotaka kuchangia tutawapa baadaye huko.
Okay, no problem. So na nianze na nani G, ngoja kwanza tuanze na Parable. Parable, karibu brother.
Nashukuru sana kwa kunipa nafasi. Sijui kama nanisikia vizuri, nasikika vizuri hapo?
Ngoja niwaulize
Nashukuru sana.
watu kwanza kama unasikika. Nani TikTok mnasikia?
Anasikika lakini kwa mbali kidogo, lakini angeongeza sauti kidogo kama ataweza.
Ongeza sauti kidogo ndugu yangu. Alafu set mic vizuri kwenye nani.
Sawa sawa. Hopefully hapa mnanisikia vizuri. Unaona nafasi ambayo tumeifika sasa hivi vijana, tusije tukaipuuzia tukasema kwamba turudi tena nyuma. Momentum ambayo tumeitengeneza tuitumie vizuri, na 9 Desemba hiyo tusitishwe na chochote wala na kelele za aina yoyote. Tutoke kwa umoja, kila mmoja kwenye nafasi zake. Watu wadaa waliokubaliana kama tulivyokubaliana bandarini kule, tusiogope, maana dunia tayari inaona, na sidhani kama inaweza ikatokea yale yaliyotokea, sidhani kama anaweza ikatokea tena. Kwa hiyo tutoke kwa pamoja, na tukipata kumshusha Samia tufocus sana kwenye kutengeneza mifumo sahihi, maanake mifumo ambayo ilikuwa sio sahihi ndio imetufikisha hapa tulipo. Kwa hiyo tunaweza tukai overturn government baada, tunaweza tukai overturn alafu mwisho wa siku tukarudisha mifumo ile ile na tukawa tumerudi kwenye kule kule, tumetengeneza tu mfumo ambao sio mzuri. Kwa hiyo tu focus kwenye momentum tuliyotengeneza. Yangu ndio haya tu, nisichukue dakika nyingi. Yangu ni hayo tu.
Du, mwanangu. Kweli umemaliza?
Yangu ni hayo sasa. Naomba tu nihamasishe watu watoke sana kwa wingi. Sitaki kuchukua muda mwingi.
Shukrani sana Parable. God bless you. Thank you so much.
Okay.
Popo.
Thank you, thank you, thank you very much.
Sasa kwa kuwa Instagram watu wanapanda wachache na nani tutakuwa tunashusha afu anapanda mwingine. Brother G, karibu.
Nashukuru sana. Alright, mi nianzie kwenye rejea ya vitu ambavyo vimetokea hapo nyuma. Kwa mfano kuambiwa kwamba sisi ambao tumetoka barabarani au waliotoka barabarani sio Watanzania, alafu baadaye wazazi wetu au wazee wetu wakaambiwa kwa nini nyie hamkuwaasa watoto wenu wasitoke mpaka wakapigwa risasi, kwamba Kibibi alisema waliotoka sio Watanzania, kwanza hawaongei Kiswahili, alafu baadaye wakasema kwamba tulilipwa. Sasa baadaye nashangaa kwenye mkutano wao anawauliza na wazazi wetu, kwa nini hamkuwaasa watoto wenu wasitoke mpaka wakapigwa risasi? Alafu kingine nimekuja kwenye mkutano huo huo nimejifunza kitu kingine baada ya wao kusema mlitaka tufanye nini, tusubiri mpaka watupindue. Kwa namna fulani hivi anafahamu kwamba tuna uwezo, tuna nguvu ya kumpindua yeye. Kuna kingine tena ambacho alikiongea pale kwamba walitumia nguvu ndogo ile mbadala wa nguvu tulikuwa tunatumia sisi. Kwa hiyo kwa namna nyingine amejibu kwamba alichokifanya yeye ni halali, ni sahihi kabisa, kutuvunja miguu, kutuvunja mikono, kutuua, kutufanya vilema ni malipo ya maandamano yetu. Sasa kwenye masuala yao najiuliza kwamba zile ambazo I mean zile nikianza kuongea na kasirika na fadhili Joseph na sound changia, nawaza kwamba tulikuwa tunatafuta shahidi au tunatafuta ushahidi wa yeye kufungwa sasa au kuuawa au kuuliwa, sijui kufanyiwa nini, lakini whatever she deserves sio kuishi. Sasa kwenye vitu alivyofanya vyote na tunategemea kuandamana tarehe 9, I doubt kwamba ana nguvu au ana chochote cha kutufanya tena sasa hivi, kwa sababu nafikiri kamera ambazo ziko barabarani sio tena kamera za ambazo amezoea, hizo ambazo anaweza akazicontrol yeye, akina Millard and whatever, nisiwataje majina, lakini sidhani kama kamera ambazo wanazo sasa hivi ni zile ambazo watawaambia futeni, wafute, msiposti, wasiposti. Kamera ambazo zitatokeza tarehe 9 barabarani ni kamera ambazo yeye hana sauti nazo. Yeye hana sauti nazo. Sauti ambayo ipo ni sauti ya barabarani, duniani, vijana. Kwa sisi ndio tutakuwa tunaamua nini kipostiwe, nini kisipostiwe, nini kifutwe, nini kisifutwe.
Yeah.
Kwa mimi nawaomba nyie ambao mtatoka barabarani au ambao tutatoka barabarani, ambao tutakuwa tuna cameras tubebe, ambao tutakuwa tunaweza kurekodi kwa simu turekodi, ambao tutakuwa tunaweza kuandika tuandike, ambao tutakuwa tunaweza kupiga picha tupige picha. Vyote hivyo vitahitajika, vyote vitahitajika baadaye kwa ajili ya kutafuta ushahidi. Naona sasa hivi kidogo nimeanza kusema naongea bila kwa mimi nawaomba sana ndugu zangu, nawaomba tukitoka kesho kutwa, bro, dakika zangu nazitumia kufanya noises, please, kama kuna possibility.
Nani ndugu yangu, hebu mute basi.
Dakika zangu jamani, dakika zangu hebu niangalie.
Usijali, dakika zako tunazilinda. Naona jamaa haja ngosha. Ngosha nini mbaya ndugu yangu? Mbona unapanda na makelele? Ukishapanda hapa juu basi kuwa hebu concentrate kidogo. Wako watu wengi sana wanasikiliza hii live. It's more than 5000 wanasikiliza hii live. Kwa hiyo tuwe makini tu.
Alright, asante sana. Asante sana. Kwa hiyo mimi najua wao wanachokihesabu ni kwamba naona siku hizi kwenye jana na juzi mabasi ya kwenda Moshi yamejaa kutokea Dar, mabasi ya kutoka Moshi kuja Dar hayana watu. Kwa mimi nawaomba kokote unakokuwa, ukiwa Moshi andamana, ukiwa Dar andamana, ukiwa Mwanza, Dodoma andamana, kokote unakokuwa kwa nafasi yako andamana. Naona nguvu kubwa ya jeshi sasa hivi iko Dar es Salaam. Kwa hiyo kwenye maeneo mengine huku tumeachiwa wazi, yani tufanye tunavyojisikia. Alafu kingine, wanajeshi wenyewe, amini wanajeshi wa Tanzania waliona yaliyotokea yote kwenye tarehe 10, tarehe 29. Washajua kabisa watu wakiambiwa warudi nyumbani, sisi tusirudi makambini. Watu wakiambiwa rudini nyumbani, sisi ndo tuwe barabarani, kwa sababu huo ndo muda ambao wao wanaweza kufanya lolote. Kwa hiyo wanajeshi washajua wamevunja uaminifu mkubwa sana kwa raia. Kwa sasa hivi hawatakubali kivyovyote vile kutuonyesha tena hawako upande wetu. Muda wote watakuwa na sisi. Kuna polisi hao wachache ambao bado tuna imani nao, hao wachache ambao yaliyotokea hawakuyapenda, wao watakuwa 100% kwenye side yetu. Kwa hiyo mimi naomba vijana wenzangu, this is our time. Kivyovyote vile, let's fight for our nation. Usipopambana wewe, tutapambana sisi, alafu baadaye utajiuliza maswali, mimi nilikuwa wapi? Kwa mimi nakuomba sana, nakuomba ndugu yangu unanisikia, ikifika tarehe hiyo 9, wewe na ndugu zako na ndugu zao wote tuwe barabarani, tutumie nguvu, tutumie akili, tutumie chochote ambacho tunakuwa nacho tupate uhuru. Thank you so much for your time. Nashukuru, nawashukuru wote, niko chini hapa nawasikiliza. Hello.
Shukran sana brother. Thank you so much and God bless you. Alright, wa mwisho watatu alafu nitarudi kwenu bunge kubwa. Ngosha karibu.
Okay, asante sana, asante sana. Tamaduni hizo hawana. Wao wanachukulia swala kwa uzito, unanyanyaswa njoo na uchungu, elezea kwa uchungu. Kwa hiyo jamani, mimi hicho kitu nimekuwa nikikiona siku zote na kinakuwa kama vile kinanipa mawazo kwamba vile siku natamani nipate nafasi nikizungumzie hicho kitu. Tuandikeni, sisi ndio watu wa comment wenye kuelezea yale ambayo tunayapitia. Andika comment yenye uzito, hata kama ni kwa Kiswahili, hata kama ni kwa Kiingereza, basi iweze kutafsirika. Kuna video moja mpaka lale anauliza mtu anaposema dhambi zangu apewe Mwijaku anamaanisha nini? It's like anashindwa kuelewa like what's the real purpose ya hiyo comment. Kwa hiyo jamani, mimi nashukuruni sana, bado tuko pamoja, tunaendelea kupambana. Nilikuwa nimebanana kidogo, lakini nimetamani nizungumzie na nyinyi jamani. Tuweni na userious kidogo, hususan kwenye kufikisha ujumbe kule nje. Bora tukaandika kwa kina Lukamba ambako of course kumezoeleka kwamba ni nini, ni wenzetu tunaelewana, lakini kule nje kwenye peji za kimataifa wakizungumzia tu swala letu, uweni na userious kidogo.
Tunakuwa serious, yeah.
Ya, asanteni sana, nawapenda sana. Mungu awabariki.
Ngosha, shukran sana, umeongea point kubwa sana. Nafikiri hilo swala liko nani, ni swala ambalo la kulizingatia sana. Inawezekana unakuja alafu una watu tuko serious alafu unaleta utani au unaweka matangazo yako kwamba oh, sijui nani atanifikisha. Ah, tuweni serious I say. Nikiwa nakabidhi nani Johnny, unanisikia?
Kusikia na kusikia Novas, nakusikia vizuri.
Okay, na nikiwa nakabidhi mic kwenu wapendwa, ni tangazo moja ambalo kuhusu, nimeona kuna mtu ameuliza hapa kuhusu internet. Okay, kuna app ambayo nani nafikiri Sama atakuwa anafahamu. Kuna app ambayo Habili alisema kwamba ataitangaza watu wa download kule Play Store, ile ambayo inaitwa nani Paralyze, ile nani aliita hiyo app kama Paralyze, lakini tumegundua kwamba tukidownload ile nani tutawafanya watu wengi sana waingie kwenye matatizo. Kwa hiyo internet kama internet ni 100% iko confirmed, itakuwa provided internet hata kama wakifunga mtandao. Kuna baadhi ya watu ambao nafikiri nani Habili ameshaongea na Maria. Kwa hiyo wanajiandaa kwa ajili ya kutafuta watu ambao tutawaamini, ambao tutawapa zile nani connection ambao wenyewe watakuwa ni kama wana provide. Umeelewa? Sijui watu wa Instagram kama mnanisikia. Kwa hiyo kuhusu internet ni 100% lina uhakika. Lina uhakika. Sauti imekata. Jesus. Okay, wait. Samahani kidogo. Sauti naona wame nani imezingua. Hapo mnanisikia Instagram? Hapo mnanisikia? Samahani kidogo host. Ngoja nihakikishe kwanza maana wako watu karibia 100 ngapi? Ah. Nitarudi tena kuambia, naomba turudi kwenye bunge kubwa huko. Nitarudi tena kuambia sababu Instagram wananishusha tena, wamenipa muda wa kijinga kweli. Okay. Jamani nashuka, afu nitarudi tena. Hosti, endelea. Huku nashushwa Instagram.
Asante sana.
Okay. Kuna vinanda wewe. Okay jamani, tunaendelea. Leo tutajaribu kuwapa na ambao ni wageni kabisa ambao hawajawahi kufika hapa. Yaani tujitahidi leo tuwape na wenyewe jana tulipiga nondo tu wote tulipiga tunaojuana. Kwa hiyo tupate na mawazo mengine, lakini kabla hatujawakaribisha hao wengine hapo juu tutatoa dakika mbili mbili, baadaye tuanze tuwe tunashuka tuwape na watu moderator. Sijui moderator umeweka wangapi nani John?
Kuna wewe, kuna Mtanzania hapo, kuna mwingine anaitwa Ruhi yuko hapo.
Sababu sitaki watakapomalizika hawa juu tusipandishe mtu tunayemjua, tupandishe watu ambao hatuwajui kabisa ili tuone wana mawazo gani.
Sawa sawa.
Maana tukijui sisi tu inapoteza mwelekeo. Jana tulisema kwa sababu tulikuwa tujaonekana siku ngapi, jana tulipiga nondo sisi tu, lakini leo tunabidi tuwape watu hasa. Kwa hiyo mliopo hapo juu tutapeana dakika mbili mbili tu, mtu akimaliza tu anashuka, akimaliza tu anashuka, maisha wana, halafu tujaribu kuwapa na na watu wengine kabisa ambao watu waelewe wachangie, maana tuko wengi tunakimbilia 2000. Okay, kwa hiyo tutaanza kwa mstari. Ataanza Animal dakika 2, Mtanzania, One Love, tumalize wote watu tuliopo juu hapo, alafu tuanze kuwapa. Kwa hiyo hapo 1 2 3 4 5 6, dakika 12 tuwe tumemaliza wote hapo. Wewe nani John, angalia time, ikifika tu dakika 2 unastopisha, mtu anashuka, sawa John?
Sawa sawa.
Okay, Animal karibu.
Maana asanteni sana wabunge pamoja na maspika katika bunge letu la wananchi wa Tanganyika Wazalendo. Nashukuru sana kwa kunipa nafasi hii. Ndugu zangu, mimi nataka tuniseme kwamba tarehe 9 Disemba sio tarehe ya kurudi nyuma, kwa sababu hatima ya sisi kulipata taifa letu na uhuru wa taifa letu iko mikononi mwetu. Tusipotoka tarehe 9 Disemba, hata ya mataifa tunayoyaona yanapambana zaidi kwa ajili yetu, tutakuwa tumeyavunja moyo kuendelea kutupigania. Tuhakikisheni tunatoka kwa wingi sana tukalikomboe taifa. Watesi wetu tayari ya wauaji, watekaji hawa tayari wameshaferi, yani hawana mbinu, tekniki hawana. Wanajitahidi kuhangaika, wanatapatapa, lakini mwelekeo wameishapoteza. Kwa hiyo ndugu zangu, tusije tukakubali kurudi nyuma, tusikubali, tusikubali, tusikubali ndugu zangu. Tusije tukajiangusha wenyewe katika hili. Ukombozi wa taifa letu kwa sasa upo mikononi mwetu wenyewe. Tumepambana kwa kipindi kirefu, mapambano haya yasiishie mitandaoni tu. Tuhakikishe 9 Disemba kesho kutwa tunatoka kwa wingi zaidi tukalikomboe taifa letu. Sina mengi sana ya kuongea kwa sababu naamini yote yalishawahi kujadiliwa huko nyuma, na hata sasa kaka yetu Twaha hapa kamaliza kuzungumza pamoja na kaka Sama kamaliza kuzungumza. Kwa hiyo ndugu zangu, nadhani kilichopo tunazidi tu kutilia mkazo juu ya habari ya tarehe 9 Disemba. Tusikubali kulala ndani. Ndugu zetu wanazidi kulawitiwa usiku na mchana, wanatekwa, wanazidi kutendewa matendo ya kinyama zaidi kuliko kawaida, na sisi pia tunabaki kuwa ni wakimbizi katika taifa letu. Tarehe 9 ni tarehe ya kwenda kuvua utumwa. Mkoloni mweusi tunapasa kumkimbiza na kumwondoa kabisa katika taifa letu. Tunahitaji uhuru katika taifa. Kwa hiyo ndugu zangu, tuhakikisheni tunatoka kwa wingi tukalikomboe taifa. Mwisho niseme asante kwa kunipa nafasi. Pia mnifollow jamani, kwa sababu live zinashushwa usiku na mchana. Nilikuwa live jioni jioni, lakini pia imeshushwa live. Nimebaki hivyo hivyo nimekaa. Kwa hiyo tujaribuni watu walioko juu tuwafollow jamani. Tuwafollow ili kusudi live inaposhuka moja nyingine inapanda juu. Tujitahidini kufanya hivyo kwa ajili ya support. Tunaelekea tarehe 9, ni mapambano yanatakiwa kuwa mengi zaidi mtandaoni ili tuzidi kuhamasishana zaidi. Nashukuru sana ndugu zangu wa Tanganyika. Nishukuru sana katika bunge hili kwa kunipa nafasi hiyo. Naomba niachie mic endelee mtu mwingine. Asante.
Asante sana, umetumia muda wako vizuri sana. Mtanzania, karibu sana.
Hosti hivyo hayo ni kuzomea, hiyo unaobonyeza ni kuzomea. Sasa unamaliza mtu.
Kuna mtu sawa sawa sawa.
Angalia vinanda, angalia vinanda pameandikwa trumpet. Hiyo unaopiga wewe ni ya kumzomea mtu. Yaani amemaliza nondo afu unamzomea. Hiyo ni ya kuzomea. Sasa mtu anamaliza nondo afu unamzomea tena. Anyway, tuendelee. Karibu Mtanzania.
Asante, asante, asante Watanzania wenzangu, asante Anko Sama. Ndugu zangu, kwanza mimi natoa tangazo na ni angalizo. Tutakao kwenda barabarani tarehe 9, tusikubali mtu amekuja amefura amebeba mabegi na amesikia polisi wanazungumzia habari za masilaha. Tusikubali, tumsachi huyo mtu, na yeyote yule UVCCM ukileta fujo, tunakuhakikisha tunakurudisha nyuma, ili safu ya mbele ile isionekane kuna fujo, yaonekane mabango kwenye safu ya mbele. Unarudishwa nyuma na unapewa bango, utaandamana na sisi utaki ustaki. Angalizo la pili, ndugu zangu, mtakao baki ndani kwenye giza, tambueni mtakuwa kama mko kwenye giza, mtakufa, mtatekwa, mtabakwa. Tokeni, ingieni barabarani, ndo usalama wenu.
Huko nyuma, huko majumbani ndo wanakokuja kuua, huko majumbani ndo wanakuja kubaka, huko majumbani ndo wanakuja kufanya ushetani wao wote.